Baada ya kuwepo kwa malalamiko kuhusu tozo mpya kwenye miamala inayofanyika kupitia mabenki, ambapo siku ya jana ahueni ilitangazwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba juu ya kuondolewa kwa tozo hizo kuanzia Oktoba 1. Siku ya leo, Kamishna Msaidizi Uchambuzi wa Sera, Wizara ya Fedha na Mipango, William Mhoja ametoa ufafanuzi zaidi juu ya kufutwa kwa tozo hizo.
Ya kutuma na kupokea na kutoa fedha. Swala hili kama mnaweza kukumbuka, toka mwaka jana tulikuwa tayari tumeshaanzisha hii tozo ambayo inahusisha miamala ya kutuma na kutoa fedha kupitia mitandao ya kielektroniki. Tozo hii ilitumika zaidi kwenye mitandao ya kielektroniki kwa kutumia simu za mkononi. Hata hivyo, baadaye ilionekana kwamba wigo ule ulikuwa umekaa umependelea upande mmoja, na kwa hiyo mwaka huu wa fedha ambao tumeshaanza kutekeleza tangu Julai, serikali ikafanya uamuzi pia wa kutanua wigo na kushusha kiwango. Wigo uliotanuliwa ulikuwa una cover au unajumuisha pia huduma za kibenki za mitandao za kutuma na kutoa fedha. Na kama ambavyo mlisikia jana ni kwamba wigo huo sasa ulikuwa unajumuisha huduma za kibenki ikiwa ni pamoja na kuhamisha fedha kutoka kwenye akaunti za benki ya mtumiaji kwenda kwenye mitandao ya simu kinyume chake, lakini pia ilikuwa inahusisha kuhamisha fedha kutoka kwenye akaunti ya benki ya mtumiaji kwenda kwenye akaunti nyingine na kuhamisha fedha kutoka kwenye akaunti ya benki ya mtumiaji kwenda kwenye akaunti nyingine. Kwa hiyo hizo miamala pamoja na ile ya uhamishaji wa fedha za kimataifa zilikuwa ndio zinahusika katika utanuaji wa ule wigo, na pia ilikuwa inahusisha kutoaji wa fedha taslimu pale unapokwenda kutoa fedha kwenye simu yako au kwenda dirishani, dirisha la benki. Na kama ambavyo mmekuwa mkifuatilia, kumekuwa na kilio ambacho kilitokea kwenye umma, lakini pia maelekezo ambayo yalitolewa baada ya kamati kuu ya chama tawala ambayo ilitolewa kwa serikali kwa ajili ya kuangalia kufanya mapitio ambayo serikali ndio imefanya na kuja kuwasilisha kauli bungeni. Sasa kule bungeni sisi hatupo, kwa hiyo tukapewa pia maelekezo tuje tuongee na vyombo vya habari kwa ajili ya kueleza tu kile ambacho kimetokea na kile ambacho kinaendelea kufanyiwa kazi. Na kama ambavyo mmefahamishwa kwamba tumefikia hatua ya kusema kwamba tutapunguza kiwango cha tozo, kitapunguzwa na baadaye baadhi ya huduma zitakuwa zimo katika ile ambayo ilikuwa imo katika wigo ule ambao ulikuwa umepanuliwa kutokana na kile ambacho kilionekana kwamba ni kutoza kodi mara mbili kwenye muamala ambao unaruhusishwa na fedha za mtu mmoja. Na kama ambavyo ilitangazwa na bila shaka mlifuatilia, kitu ambacho kimefanywa marekebisho na ambacho tulikuwa nafikiri kwamba ni vema tukakieleza hapa ni kwamba marekebisho ambayo yatafanyika na yanaendelea kufanyiwa kazi ili kusudi baadaye kanuni zitakamilika na hatimaye kuwa kama zitakuja kusainiwa zitaanza kufanya kazi tarehe 1 mwezi Oktoba. Marekebisho yaliyofanywa ni kwamba tunatarajia kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda kwenye mitandao ya simu na vice versa, kwa maana ya kwamba na kinyume chake, kwa sababu sasa hizo fedha zinapohamishwa bado ziko kwenye mfumo, hazijatolewa. Kwa maana hiyo tunaondoka, na baadaye tunatarajia kufuta kanuni zitakapokuwa zimetolewa, tunafuta tozo ya kuhamisha fedha ndani ya benki moja. Unaweza kuwa na akaunti mbili ndani ya benki moja, ukatoa kwenye akaunti yako ya kwanza ukapeleka kwenye akaunti ya pili. Inategemea na jinsi ambavyo una operate au unashughulikia shughuli zako ambazo zinaweza kusababisha uhamishe. Lakini haishi tu ile ambayo inafanana, kwa maana kwamba wewe ndio mmiliki kwa jina lile lile, lakini pia inaweza kuwa inatoka kwenye akaunti yako lakini inaenda kwenye akaunti ya mtu mwingine. Hiyo pia itakuwa haihusiki. Vile vile tunatarajia kufuta hiyo tozo ya kuhamisha fedha Kutoka benki moja kwenda benki nyingine. Inaweza kutoka kwenye akaunti yako mwenyewe ikaenda kwenye akaunti yako mwenyewe lakini kwenye benki nyingine, pia hiyo haitahusika. Lakini pia kuna uhamisho ambao unakuwa ni malipo. Kwa wale ambao mnaweza kuwa mnafuatilia kuhusu miamala kibenki, kuna hiyo ambayo inaweza kuwa ni inaitwa TIS, Interbank System. Sasa hiyo uhamishaji wa aina hiyo hautahusika. Lakini naomba tu niwape tu angalizo kwamba sio kwamba hakuna gharama yoyote nyingine inayotozwa kule. Na hicho huenda ndio kilichotokeza kikaleta taharuki zaidi kwamba pamoja na tozo ya serikali ambayo ilikuwa na wigo wa juu, na tuseme ukomo wa juu ilikuwa ni 4,000, lakini huko kwenye umma ilitokeza kwamba mwingine anasema ametozwa zaidi ya 4,000. Kumbuka kwamba benki nazo zina gharama zake za kuhamisha fedha, lakini sio tu benki, hata huduma za simu za mkononi zina gharama zake za kuhamisha fedha kutoka kwenye mfumo au kama unatoa pia kwenye akaunti yako. Hizo gharama pia zipo huko. Kwa hiyo wakati mwingine zisije kachanganywa kwamba ikiona kuna gharama ukafikiri kwamba bado tozo ipo, kumbe ilikuwa ni swala tu ambalo linahusisha pia na gharama za kibenki. Kwa hiyo kunaweza kuwa na taharuki pia imesababishwa na hiyo, lakini kwa kuzingatia pia kwamba kilichokuja kikaamsha ari ilikuwa ni hii tozo, basi ndio serikali imekuwa sikivu na kuweza kufanya hicho ambacho inatangaza sasa hivi. Vile vile kuna wale ambao wako wanashughulikia, wanawezesha miamala kufanyika, ni huku kwenye mifumo wanaitwa merchants, lakini kwa lugha rahisi ya Kiswahili tunaita wafanyabiashara. Wale wawezeshaji, kwa maana kwamba lipa namba na kule mabenki nadhani pia sasa hivi kuna huduma zingine za mawakala. Pia mifumo hiyo ya uhamishaji au kushughulikia kupitia kule haitahusishwa kama kuna wafanyabiashara hatahusishwa katika miamala hiyo, na hiyo imekuwepo hata kwenye hiyo kanuni ambayo ilikuwa inafanya kazi kuanzia mwezi Julai. Kwa hiyo hilo nalo ni mojawapo ya maeneo ambayo hayataguswa. Kuna sehemu nyingine ambayo ilitangazwa, lakini pia ni vyema nami nikaiweka bayana hapa kwamba serikali pia inakusudia sasa kusamehe muamala kuanzia 0 mpaka 30,000 kwa huduma zote, sio za kibenki wala sio za simu za mkononi. Sasa hapo inakuwa ni kwamba ukituma kiwango chochote katika hapo kati ya 30 mpaka 0 hautozwi. Hiyo ni hatua ambayo inakuja kwa kipindi hiki. Kwa hiyo sasa kutozwa itaanza pale ambapo utakuwa umezidisha kidogo na kwenda juu, lakini kwa ukomo ambao utakuwa umepunguzwa, na kama mlivyosikia punguzo hilo limetangazwa na litakuja kuwekwa bayana kwenye kanuni kwamba litakuwa kati ya 10% hadi 50%. Sasa hilo litakuja kubainishwa vizuri zaidi kwa sababu bado tunaendelea kufanyia kazi kwamba ni kundi gani sasa litakuwa kwa 10% na kundi gani litakuwa kwa 50%, lakini bila kuwa na upendeleo, lakini kwa lengo la kuboresha na kuweka nafuu ile ambayo ilikuwa na imelalamikiwa. Kufuta tozo nayo ni pendekezo zuri. Kwa hivi sasa hivi tumepunguza, lakini tunapokea maoni yako ni mazuri, tutaizingatia na tuangalie uwezekano wa kuweza kuifuta pia. Lakini kwa sasa hivi tumekuja na kupunguza kwanza, tujenge madarasa, tufanye hivyo huduma ambazo tunataka kuzitoa. Tuna mambo mengi ya kufanya serikali kama ambayo unaifahamu, lakini mawazo yako pia tunaomba tuyachukue, tunazingatia. Mwaka wa fedha tutakapokuwa tunaenda nao, basi nadhani tutazingatia. Mbona mnacheka tena? Ni kwamba ni mapendekezo mazuri na tunachukua na serikali inasikia. Mikiwa ndio hizo ambazo tumezigusa, na ukiangalia katika makundi hayo mangapi nimesema ni manne ya kimsingi ambayo yalikuwa tumelalamikiwa na ila kupunguza, ndio hizo ambazo zimeguswa, na kwa kuamini kwamba hizo zitapunguza kilo. Na kumbuke kwamba hizi hatua hazijachukuliwa na serikali peke yake, zimechukuliwa kwa kushirikiana na wadau husika na watoa huduma kimsingi. Watoa huduma hao ni wa mabenki, lakini pia watoa huduma za simu za mkononi. Kwa hiyo tumeangalia maeneo ambayo yalikuwa yakilalamikiwa sana ndio ambayo yamechukuliwa hatua na kama ambavyo zimetangazwa. Na kwa maana hiyo hata hilo swala la mishahara litakuwa limezingatiwa, kwa maana kwamba kwanza mshahara unapolipwa hautozwi.
Na kama sasa anakwenda kuhamisha kuweka kwenye simu hautatozwa. Ndio hizo maeneo ambayo nimekuwa nimegusa, ndio ambayo tumeyazingatia kimsingi kwa ajili ya kuepusha hizo ambazo zilikuwa zinaonekana kama unatoza chanzo kimoja mara mbili. Ndio ambayo kimsingi imefanywa kazi. 30. Ya hapo ni kwamba tumesamehe kuanzia 30,000 kushuka chini, na nadhani kwenye tamko ilikuwa bayana kwamba tumezingatia kwa wale ambao pia wanazingatiwa kwa kiwango ambacho tumekuwa kizingatiwa na watu wa TASAF, wenzetu wa TASAF, kwamba wale wasiojiweza, kwa maana kwamba wanapata sapoti ya serikali kwa kiwango hicho ambacho mara nyingi ni viwango ambavyo viko kwenye vinapela round. Lakini pia kumbuka kwamba kwa upande wenzetu wa Zanzibar kuna wale ambao wanapata 20,000 kila mwezi na watu wenye umri mkubwa kidogo. Sasa hivyo ndo ambavyo vimezingatiwa, lakini miamala mingine inayozidi pale itatozwa na viwango vyake vimeshuka sana, na ambazo kimsingi katika utozaji huu si kwa adhabu, ni kwamba kama tunavyofahamu ni kwa ajili ya kuwezesha serikali kuweza kutoa huduma, na kubwa zaidi tunaenda kutoa huduma ambazo ni huduma za kijamii, madarasa, afya, elimu, ndio maeneo ambayo tunaona kwamba yataenda kugusa huko. Kwa hiyo tuichukulie kwamba na sisi pia tunakuwa tunachangia kwa kiwango hicho kadri tunapokuwa tumetumia huduma hizo kwa kiwango ambacho kinazidi 30,000.